mfumo bora wa afya ili kumfanya Mtanzania awe bora, ili alitumikie taifa lake akiwa na afya bora. Haya yanawezekana. Ni wajibu wako kuchukua hatua, lakini nami muda si mrefu nitamwomba mwenye mamlaka husika. Hakuna sababu ya Mtanzania kufa na VVU, hakuna sababu, isipokuwa Mungu aamue hilo, kwa sababu kuna taaluma na maombi ni vitu viwili tofauti, au imani na maombi ni vitu viwili tofauti. Unapotaka kutuambia kwa jina la nabii fulani HIV itatoka kwa imani, hatukatalii, ni mtazamo wako, ni imani yako, lakini unatakiwa kutusibisha au kutuelekeza kwa ufasaha zaidi, tukuelewe unazungumza nini. Si kwa ubaya, ni kwa kutaka kufahamu nini unafanya, nini unatueleza. Ndiyo maana Waislamu wana lugha yao kuwa kuna dawa za suna. Niliulizwa uwanja wa Jitimai Zanzibar, wakina mama wale wakajikaza kwenye mkutano ule, wakatutumuka wakasema, Msigwa, kuna dawa za suna. Nikamwambia hakuna dawa za suna wala za faradhi, hakuna. Ni wababaishaji wanaleta dawa za kisheria, wanazungumza vitu havipo. Hakuna kitabu chochote kinachoweza. Kuna tiba za kisheria wameandika hawa wamanga, wameandika vizuri, tunasoma, tunajua na tunaelewa. Nikamwambia hakuna. Mbona kuna chai ya suna? Kuna ni mpango tu, ni utaratibu tu mtu anapanga. Na wimbi hilo limekuwa kubwa sana na redio nyingi zimekuwa kubwa sana. Nikipata nafasi nitaeleza ilianza lini na kwa sababu gani. Lakini Wakristo nao baadaye wakajitokeza kwa jina la kitu fulani, kitu fulani kitaondoka. Ni ubabaishaji tu, hakuna chochote cha maana. Mdogo wangu ambaye baba yake alinisomesha mambo haya, nilikutana naye wakati ameasisi dini yake. Nilimuelewa kwa sababu najua wapi anaelekea, lakini anafundisha na anatoa uwezo wa kuweza kuona moyo, na akakwambia nenda hospitali na ukalikuta hilo, na anafanya. Na siku moja kwa mtu wangu wa karibu